Naam, hujambo na karibu katika dondoo za kimichezo, na kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Man Media, ni kusiusiache kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Na katika machache kati ya mengi tuliyokuwepo nayo, inaelezwa kocha wa Manchester United Erik ten Hag amedokeza kwamba nahodha klabu hiyo Harry Maguire anaweza kuondoka Manchester United, huku akisema ni uamuzi unaopaswa kufanywa. Maguire amepoteza nafasi yake ya kucheza moja kwa moja chini ya Ten Hag, akianza mechi 8 pekee za ligi kuu ya Uingereza na kufanya jumla ya mechi 16 katika mashindano hayo ya msimu huu. Ten Hag aliulizwa kuhusu mustakabali wa Maguire na kusema, "Wacha tuseme nina furaha yuko hapa na tulipomhitaji alifanya kazi yake." Aliambia gazeti la Times. Alisema ni uamuzi anaopaswa kuufanya, kuna mtu ambaye angefurahishwa na hali hii hayuko sawa. Na tukiangazia katika sajili, klabu ya Tottenham wameweka mikakati mizito kuzima majaribio ya Manchester United ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa England Harry Kane mwenye umri wa miaka 29 msimu huu wa joto, huku mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy akigoma kumuuza Kane kwa ligi kuu ya England. Huku klabu ya Bayern Munich wapo mstari wa mbele kuipiku Arsenal kupata saini ya nyota wa West Ham United na England Declan Rice kwa usajili wa kiasi cha pesa cha zaidi ya shilingi bilioni 277. Na tukimalizia habari za kimichezo kwa hili, inaelezwa huenda Neymar Jr akatimkia klabu ya Manchester City katika dirisha kubwa la usajili akitokea PSG, kwani Guardiola ameonekana kuitaka huduma mchezaji huyo wa Brazil. Pia bosi wa Manchester City amewasiliana na Neymar ili kuona uwezekano wa yeye kutua katika viunga vya Etihad. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Kwa wingi wa taarifa, habari na matukio, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Man Media. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Hashim Kibwana.